Tuelekee Garissa ambapo mamia ya wafanyakazi waliotolewa kazini katika kaunti hiyo waliandamana jana kwa kile walichodai ni kupigwa kalamu kwa njia isiyokuwa halali. Aidha, wanamwomba gavana wa Garissa Nathif Jama Aden kufuata maagizo ya mahakama na kuwarudisha kazini. Mwanahabari wetu Yusuf Mahat Abdi anatueleza zaidi.
Baada ya gavana ya Garissa Nathif Jama Aden kula kiapo miezi 7 iliyopita, zoezi lake ya kwanza ilikuwa ni kufanya ukaguzi wa kubaini wafanyikazi hewa katika kaunti. Yaliyofuata ni vuta ni kuvute kati ya serikali ya kaunti na wale walioangukiwa na shoka la gavana, wote wakielekea mahakama kutafuta haki. Februari 14, koti ya leba iliyoko Nairobi ilitoa amri kuwa watu 942 walikuwa wameajiriwa kwa njia halali, hivyo walifaa kurudishwa kazini mara moja. Lakini agizo hilo liliambulia patupu baada ya mshike mshike kutokea kati ya kaunti na tume ya utumishi wa umma katika kaunti. Kwa njia ya kutafuta haki zao, waliopigwa shoka hilo waliandamana hadi kwenye uzahili wa kaunti ya Garissa na baadaye bunge la kaunti kupeleka malalamishi yao.
We are appealing to you to accept the court orders. Failure to that, the repercussion will go into law. Nobody is above the law. And you are civil servant employed by the government of Kenya. You have been paid, but you think you are above the law, and we are within the, we believe rules of law.
It was supposed to start from 2013, but unfortunately the governor has started from 2017 up to now, which means he is in revenge mission targeting the previous regime led by His Excellency Governor Ali Korane. So you can see it's very unfair. People are crying.
Wengi wa waandamanaji walidokeza kuwa maisha yao yamekuwa magumu na hivyo walitaka serikali ya kaunti kujukumika, huku bunge la kaunti likisema litaingilia kati na kutafuta suluhu kati ya bodi hiyo na serikali kuu ya kaunti.
I'm a mother of 6 kids. We have not gotten our salary for the last 7 months. This is the month of Ramadan. Our kids are at home because of school fees. But some of us, we don't depend so much on husbands. We do our own things.
The board and the governor, and that's the executive, if they are not in working terms, and that's what brought this challenge. It has dragged it, and I said it earlier on, we are very sorry about it, but we shall address it when the day comes in the chambers, because we are getting information that the board has to bring a report on that matter.
Yusuf Mahat Abdi, NTV, Garissa.